Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd.
أنا مسلم، ديني الإسلام.
Kwa hivyo tuelewe kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yataka tuifanyie juhudi, kwa sababu ndio iliyoko katika njia ya kumfanya mwanadamu kurudi kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Kwa sababu mwanadamu akishakukubali ubudia lillahi subhanahu wa ta'ala na akatafuta usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ar-rusul, mitume yote ya Mwenyezi Mungu imekuja na kazi hii, kuwafundisha watu ani'budu llah ma lakum min ilahin ghair, tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna pahali pengine pa kukimbilia, na tukitaka futa usaidizi tutafute usaidizi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ludh bil ilah wala taludh bisiwahu man ladha bil maliki aljalili kafah, man ladha bil maliki aljalil kafahu. Mtu yoyote ambaye ataelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kuelekea, na anapoingia kwenye ibada akawa ana istihdhar ya adhamatullahi Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu kisawa sawa na moyo wake uko hadhiri katika ile ibada, na anaponyanyua kutafuta usaidizi kumwomba Mwenyezi Mungu hana kukata tamaa, kwa sababu ajua Mwenyezi Mungu ima atampa hapa au atampa bora au atamwekea akiba yale anayoyaomba. Mara nyingi mwanadamu huwa ataka akinyanyua mikono akiomba, kesho aone dua yake imetakabaliwa. Lakini kuna wanadamu wengi watapenda siku ya Kiyama wakiona zile dua zao walizoziomba Mwenyezi Mungu amewaekea kwenye hazina za matendo yao mazuri, watapenda lau dua zao hazikutakabaliwa katika dunia, zote walizipata akhira. Kwa hivyo Surati al-Fatiha yataka tuisome kwa uzito wake, na tukiisoma kwa uzito wake ni shifa, ni dawa. Tukiisoma kwa uzito wake ndiyo manhaj ilokamilika. Tukiisoma kwa uzito wake ndiyo itatuondoshea zile dhiki tulizonazo, lakini sio kuisoma ukawa huelewi unalolisoma. Yataka tadabbur sana, tuzingatie hasa kwenye maneno haya ya ubudia lillahi subhanahu wa ta'ala, na kuwa na ikhlas al-amali lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ile kukamilika ubudia lillahi subhanahu wa ta'ala, wewe kuwa umekuwa mja dhalil, umejidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umekubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni qadirun ala kulli shay, na kwamba yeye ndiye Razak na yeye ndiye Mu'ti, na wewe umekubali kwamba umsujudie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala taqarruban ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamwati mja wake akiwa hivyo. Lakini ni wangapi sisi tu hivyo? Wengi wetu huwekwa ndani ya ibada, ile ashkali zetu, sura zetu na dhahiri yetu, tuko ndani ya ibada na nyoyo zetu hazipo katika ile ibada, nyoyo zetu ziko mbali. Kwa hivyo tuziregeshe nyoyo zetu tunapoisoma ile surati al-Fatiha, tuisome kwa kuizingatia kila neno, ili Mwenyezi Mungu atakabali matendo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام. بالرفق والصى سيدي عدلا.